2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim.
Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia mwanzo ni kukosa wahudumu. Wahudumu walikuwa hamna, madaktari bingwa. Pia tulipata changamoto ya kumpoteza mama mmoja na mtoto kwa ajili ya huduma. Zahanati kubwa ipo wilayani, hapa ni mbali na usafiri hamna. Ila tulivyopata hii huduma hizi tutakuwa tunazipata karibu kwa mama na mtoto.
Tunashukuru sana kuletewa zahanati, kujengewa zahanati hapa kwa matatizo mengi sana yaliyokuwa yanatokea hapa kijijini, kwa sababu hospitali zipo mbali. Kwa hiyo mwingine wanajikuta hana gharama ya kuendea hospitali mbali, kwa hiyo unakuta anakaa nyumbani mpaka anapata matatizo akiwa yupo nyumbani.
Tunashukuru fursa hii iliyokuja. Mwanzo tulikuwa tunapata tabu sana kuja hawa jamaa, tumeshukuru sana hiki kituo cha afya, tunashukuru, tutasaidika sana. Tulikuwa mbali na wilaya, mtu akiumwa hapa mpaka umpeleke kule masaa mengi, unakuta wengine wanapoteza maisha hawafiki kule. Tunashukuru sana kwa msaada huu.
Bütün faaliyetlerimiz Tanzanya Devleti'nin kuralları çerçevesinde olacak ve onların yönlendirme, denetleme ve her türlü kurallarına uygun şekilde yapılacaktır.
Na naomba atoe taarifa kwamba vitu vyake, mambo yote ambayo watayafanya yataendana pamoja na serikali yetu kutokana na maelekezo yake na sheria zake na taratibu zake.
Bizim desteklediğimiz ve kurduğumuz merkezler o bölgenin yerel sağlık hizmetini destekleyen bir parçası olan vasıfta olmalıdır. Biz de bu merkezimizin bu bölgenin, Kongwa bölgesinin sağlık sistemini destekleyen bir parçası olmasını, onunla eş zamanlı ve uyumlu çalışmasını istiyoruz.
Na kawaida ya vituo vyetu huwa tunashirikiana na wahusika wa eneo hilo, na kwa hapa tunaomba tushirikiane na wahusika wa eneo la Kongwa katika kutumikia na kuipa huduma katika kituo chetu hichi.
Bundan sonra Türkiye'li kardeşler ellerinden geldiğince yanlarınızda olacak ve sizinle birlikte daha güzel geleceklere devam edecekler. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Na anaomba kuambia kwamba kuanzia sasa hivi mjiandae kwamba ndugu zenu kutoka Uturuki watakuwa pamoja na nyinyi kwa mambo mengi tofauti zaidi. Kwa hiyo anawashukuru sana na anawapenda sana.
Lakini serikali pia inasaidia masuala ya ulinzi na usalama. Amani ipo katika eneo hili, ndio maana huduma hizi uwekezaji umekuwepo. Lakini sisi kama wataalamu wa afya pia tumehusika kuanzia mwanzo katika swala la ujenzi huu, lakini na usimamizi wakati wa ujenzi ili viwango viweze kuzingatiwa, tumeshiriki. Lakini tutashiriki pia kuhakikisha kwamba ubora wa huduma unaotekelezwa katika eneo hili unazingatiwa. Yote hilo litakuwa ni jukumu la serikali. Lakini sisi kama serikali tutawajibika pia kusajili kituo hiki. Hakiwezi kuendeshwa hivi hivi bila kusajiliwa na Wizara ya Afya ambayo ndio wizara mama. Lakini sisi tutakusanya takwimu kutoka hapa za magonjwa mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya. Kwa hiyo kituo hiki serikali ndio upande wa serikali utakuwa ndio huo, lakini upande wa taasisi utakuwa ni kama walivyosema katika hotuba zao.
Sisi tumeamua kukileta kituo hichi hapa ni kwa ufadhili wa ndugu zetu kutoka Uturuki. Kituo hichi gharama yake mpaka kimemaliza kimechukua karibia milioni 165 mpaka kimemaliza. Na sababu kubwa ya kuletwa hapa ni kwamba wakati wa zoezi letu sisi la ugawaji hapa, ugawaji wa vyakula, yani mahitaji muhimu kwa binadamu, tuliwahi kupata story au hadithi kwamba kuna mama mjamzito alifariki hapa. Sasa baada ya kusema hilo swala hilo, na sisi tukawafikishia wenzetu, wenzetu wakasema basi hakuna tatizo, kama kuna vifo vya mama na mtoto basi ni katika sehemu ambayo tunafanya kazi nayo, kwa hiyo nyinyi pateni ruhusa kutoka kwa serikali, baadaye sisi tutakuleteni msaada wa kituo. Huduma zitakazotolewa hapa zitakuwa ni bila malipo. Yaani wao mpaka kituo hichi kitakapokuwepo hapa watakuwa wanagharamia kila kitu. Vipimo vyote vitatolewa bila malipo. Na hii ni kwamba imetokana vile vile na serikali. Kwa kweli serikali imetusapoti sana. Tokea kuanzia ramani, michoro waliorekebisha, ushauri wao, tumeshirikiana na mganga wa wilaya hapa, na yeye mwenyewe amesema kwamba amekuja mara mbili. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana juhudi za serikali katika kuanzisha kituo hichi, kwa sababu walipokwenda wao wametupokea sisi moja kwa moja. Kwa sasa hivi kituo hichi kitakuwa kina watumishi 10 pamoja na walinzi wawili.
Tutakuwa tuna madaktari wawili, tuna manesi watatu na vile vile tuko na registered nurse ambaye yeye ataweza kushughulikia katika management ya hii hospitali yote.
Kolay ulaşabilir vermek istiyorlar ama.